Karibu Tuzo Online.
Tuna long trip, tuna safari ndefu sana kufika huko. Kwa right now kusema kwamba kutoa matokeo au kubashiri katika hii game, katika mashindano haya is very early. Yani ni mapema mno. Yes. Tuna uwezo, nia tunayo. Yeah. Tuko vizuri.
Kuelekea kwenye mbio za ubingwa sasa, pengine tutarajie nini? Young Africans mtaendelea kukusanya vikombe kama ilivyokuwa?
Yeah, of course, kwa sababu kwanza ukiangalia sasa hivi tuko vizuri. It doesn't matter yule mchezaji wetu analeta leta mambo fulani, lakini sisi tunajua tutakuwa naye tu. Wewe watu wanapita wapi? Hapa kuna Aziz Ki, hapa kuna Fei Toto, kuna Mayele, and then kuna Morrison, alafu kuna yule Kiberenge ambaye wanamzuia zuia. Hivi pata picha wanapita wapi? Mimi najua mimi mpaka naona huruma. Ya maneno na huruma, wanapita ngapi hawa? Kwa pande ipi? Kwa sababu wao wakipita huko sisi tunapita kati kati yao. So we are good and we are waiting for a good result.
Azam wamepona pona, pengine unaambia nini kwenye mechi ambazo zinafuatia?
Wao waendelee kulamba screen zao wavimbiwe zaidi. Then you will see cheers. Who is who by the way. Yes.
Bana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Uko fresh?
Niko fresh, niko poa.
Bana, unalalamika sana, nini shida? Matokeo hujayapenda?
Matokeo sijakubaliana nayo kabisa.
Kwa nini?
Marefali wetu hawapo fair. Marefali wetu wa mchongo, na ndio maana yake hata kimataifa tunaishia kati. Marefali wanakuja na matokeo yao. Na refali hujai kuona duniani refali mmoja anachezesha mechi tatu mfululizo. Hiyo uliona wapi? Refali mmoja anachezesha mechi tatu mfululizo. Hiyo kitu sisi kimetuumiza. Kwa hiyo kama wanapanga refa, yani kama wanapanga ligi yao, wana watu wao wa kuagea ubingwa, watuambie kabisa, bora watu wasishiriki. Tujue kama bingwa fulani basi.
Sawa, lakini ukirudi katika pitch, ukirudi uwanjani kiuwezo, unazungumziaje mchezo?
Uwezo tuliwakamata kila sehemu. Kila sehemu tuliwakamata. Kila sehemu tuliwakamata.
Mchezaji gani ambaye unaweza kumpa nafasi ya kuwa mchezaji bora katika mchezo leo?
Mchezaji wa leo? Mimi kwa mimi wa Azam nilivyomuona mchezaji wa leo, mimi nampa Kipe Jeiala. Aliwasumbua sana Kipe Jeiala leo. Na yule ndo Mendes mechi wangu leo.
Sasa wewe unasema mmeonewa kwamba namna gani vipi, lakini ukitazama kikosi chako una lote na unaweza ukatetea ubingwa msimu huu ukarudisha taji baada ya kupata mara moja tangu kuanzishwa kwa Azam FC.
Kwa hali hii siwezi kuipata. Kwa hali hii marefali wa mchongo siwezi kuipata. Yaani hapa ligi hakuna. Na ukitaka kujua marefali wetu wa mchongo, tuangalie kimataifa. Nani atafika mbali?
Sehemu gani ambayo unahisi umeonewa kabisa?
Penati ya wazi tumenyimwa. Penati ya wazi clear kabisa. Ya Prince Dube kakatwa, tumenyimwa. Kule amejidondosha yule nani mchezaji wao Morrison, wamepewa penati. Na sio penati halali, na ndio maana umeona wamekosa penati nyepesi kabisa. Na maana wamekosa. Kwa kadi nyekundu sisi tulistahili kimpira, hatujakataa kipa Bajana. Lakini na wao alistahili nani kugewa kadi nyekundu. Nani huyu nani Morrison, Bernard Morrison kamkanyaga mchezaji maksudi bila mpira, ni kadi nyekundu, hajatoa kadi aina yoyote. Kwa hiyo marefali wanakuja na matokeo yao, tunafungwa na marefali.
Kwa una neno gani la kuambia Yanga kwa kikosi jinsi ulivyotazama, kwa sababu umeona
Wajipange kikosi kimataifa, wajipange, wajipange tena sana. Hamna timu ya kimataifa. Ligi ya kwetu kwa kubebana bebana itawasaidia, lakini kimataifa wajipange.
Timu yako je kimataifa?
Mimi sisemi, pichi inaongea, na kama ilivyoongea leo pichi, na leo na kimataifa itaongea.
Kimataifa.
Na kimataifa itaongea pichi.
Mchezaji gani wa Yanga amekuvutia leo?
Hakuna mchezaji yote aliyenivutia.
Hata Aziz Ki?
Hakuna kii wala funguo. Kapotea, na ndio maana wamemtoa hajamaliza.
Ndio.
Hamna kitu chochote.
Faisal unazungumziaje magoli yake yale?
Hakuna kitu chochote. Magoli ya mchongo tu. Kweli kabisa.
Kweli? Mita 35.
Hamna kitu.
Kwa magoli unasikia wenyewe?
Hakuna kitu kama hicho. Wali wachezeshe haki, watende haki, wasiziangalie Simba na Yanga tu.
Kulikuwa kadi nyekundu pale.
Mpira Azam alipata penalti pale ya wazi kabisa.
Daniel afanya nini? Nani?
Azam alipata penalti ya wazi kabisa.
Bajana afanya nini? Bajana afanya nini? Ile Bajana afanya nini Bajana?
Lakini refa kainyima penalti. Unajua mpira watu wanawekeza hela nyingi sana.
Ya Bajana umeona? Ya Bajana umeona?
Mpira unawekeza watu hela nyingi sana.
Bajana kipindi cha kwanza amepata kadi ya njano.
Na sisi tunapoteza muda kuja uwanjani ujue.
Umesikia?
Na sisi tunapoteza muda kuja uwanjani ujue.
Bajana kipindi cha kwanza amepata kadi ya njano.
Tunataka kuifuatilia timu mpira ujue.
Bajana kipindi cha kwanza amepata kadi ya njano.
Penalti uliona hujaiona?
Pena gani?
Penalti aliyopata Prince Dube pale.
Ya ilikuwaje?
Wewe uko umeangalia mpira? Au ulikuwa umelala?
Ile kadi nyekundu dhahiri shari ya Bajana.
Ilikuwa penalti. Ilikuwa penalti ya wazi kabisa.
Ya Bajana kadi nyekundu dhahiri shari.
Sema marefari wachezeshe haki.
Unajua tatizo la Azam wanapenda kulalamikia marefa afu wao hawaangalii.
Na siku zote kama tuchezeshi haki, ndio maana kimataifa hatufiki mbali. Kwa sababu tunabebana bebana sana.
Umeelewa? Wanapenda mechi ya kwanza wametoa sare na Geita Gold.
Wanataka haki. Tunabebana bebana sana.
Sio na marefa.
Tunabebana bebana sana.
Mechi na Geita Gold. Mechi na Geita Gold wamepata sare. Sio na marefa.
Tunabebana bebana sana.
Umeelewa?
Katika mchezo wa mpira kama tunabebana bebana tutafika mbali.
Mechi ya leo refa ametusaidia.
Hakuna kitu kama hicho.
Karia Karia
Wacheze haki.
Tatizo la Azam
kawatuma, Karia
Watende haki.
mnapenda kuongea na
kawatuma,
Ili Yanga ishinde hapo.
marefa.
Ili
Karia
Mnapenda kuongea na marefa.
Yanga ishinde hapo.
kawatuma, Karia
Ili
Ile kadi nyekundu
kawatuma,
Yanga ishinde hapo.
tena mapema dakika 22.
Karia kawatuma.
Ile si penalti ile, Azam penalti pale.
Dakika 22 kipindi cha pili.
Wametuma marefa
Hamjaiona penalti Hamjaiona penalti Azam?
Dakika 22 kipindi cha pili.
Karia.
Penalti Azam hamjaiona?
Kulikuwa kadi nyekundu dhahiri shari.
Penalti sasa penalti.
Mnalalamikia marefa.
Ipi?
Refa amekusaidia.
Dude kadondoshwa pale.
Ipi?
Dude.
Ipi?